Njema mtazamaji, ni tumaini letu kwamba siku yako imekuendea vyema. Karibu sana kwenye makala uyapendayo ya Kioo cha Hoja, hii ikiwa ni sauti ya mwananchi. Unavyofahamu, kila siku ya Alhamisi saa 1:30 usiku hadi saa 3 tunajadili masuala yanayokuhusu wewe katika jamii, na leo basi tunataka kuzamia wanabodaboda. Wametuhumiwa na kila aina ya uhalifu, ambapo kwa muda mrefu uchukuzi wa bodaboda umekuwa tegemeo kubwa kwa Wakenya, sio tu mijini bali pia vijijini. Huduma wanazotoa wanabodaboda zimeimarika hata zaidi kufuatia ujio wa mfumo wa kidijitali, wengi wao wakiingia kwenye kandarasi na makampuni na hata maduka ya jumla ili kuwasafirishia wateja wao bidhaa kwa wepesi na kwa haraka. Licha ya hayo, sekta hii imetuhumiwa kuwa mwiba kwa wengi kwa madai ya wahudumu wake kuhusishwa na uhalifu ikiwemo wizi, uporaji, kuwapachika mimba wasichana wakiwemo wanafunzi na kusababisha ajali kwa kuendesha pikipiki zao kiholela. Je, ni kwamba hawapokei mafunzo ya kutosha au wanakiuka kanuni za barabarani kimakusudi? Kujadili hili studioni hii leo wageni wetu ni Mary Wangoi Omari, naibu inspekta mkuu wa polisi na vilevile kamanda wa trafiki. Tuko naye vilevile Tony Michael Kimani, mkuu wa uzingativu wa sheria kaunti ya Nairobi, na vilevile tuko naye Kevin Mubadi, mwenyekiti wa wanabodaboda nchini. Asanteni kwa kuwa katika studio zetu.
Asante sana.
Nakwambia mliingia hivi newsroom ikaingia wasiwasi. Eh? Hey, zub zub ni kina nani hao? Asanteni sana kwa kuja katika studio zetu.
Karibu. Asante.
Naam, tunafurahi kuwa nanyi tujadili haya. Umesikia tuhuma ambazo zinawakabili Kevin?
Nimezipata tuhuma.
Tutakuwa tukiziangazia kama ni za kweli. Mtazamaji, ilivyo kawaida, huwa kawaida tuna mwenzangu Rebecca Muiruri Mulure ambaye leo yuko Kilifi, utakuwa ukiungana naye hapo kesho. Atakuwa kule Kilifi akijadili maswala yanayohusiana na mabadiliko ya tabia nchi, ni vipi tunachangia na suluhu itakuwa ni gani. Kwa hivyo usikose makala hayo hapo kesho. Lakini hapa studioni tumeweza kutangamana na Wakenya mbalimbali tukiwauliza, je, wanadhani ni kwa nini wanabodaboda wanatuhumiwa kwa uhalifu? Lakini pale mtandaoni vile vile tunakushirikisha kwa kuuliza, je, unadhani ni kwa nini sekta ya bodaboda inahusishwa na uhalifu? Je, kwa maoni yako unadhani ni kwa nini sekta ya wanabodaboda inahusishwa na uhalifu? Tuna swali la pili, unadhani ni vipi ambavyo sekta ya bodaboda inaweza kudhibitiwa? Na je, unadhani sekta ya bodaboda imethibitiwa ipasavyo na kwa nini? Tuelekezee hisia zako bila malipo yoyote. Nambari ni 22155 22155 kwenye mtandao wa X @ZubeidaKananu @KTNNewsKE ukitumia hashtag Kioo cha Hoja. Tumezama katika barabara zetu tukawauliza Wakenya wanadhani ni kwa nini sekta ya wanabodaboda imehusishwa na uhalifu na endapo wao wenyewe wamewahi kunyanyaswa na wanabodaboda. Hizi ndizo hisia zao.
Almost three quarters or more ni wahalifu sana. I'm talking from experience. I've been a senior police officer huko nyumbani Bungoma, ninawaona, na sio Bungoma, enda kokote, hata Naivasha ama Voi, Mombasa, Kisumu, Nyeri, everywhere they behave as if they have a law unto themselves. Yeah, si, na unajua hao most of them are not licensed, hawajui sheria ya barabara, na ukisema chochote wao wenyewe wanajua zaidi. Huwezi kuwa correct. Hata ukimwambia amekupepa, anaona hiyo rangi ya barabara, unaniuliza red, anapita anakuambia sikuwa na gari huko mbele, sikuona.
Ukikuja upande wa uhalifu, sio wote, ni wachache. Ukienda kwenye stage ukapata pikipiki kwenye stage, hiyo ni pikipiki hiyo panda, lakini kama hizo kupita barabara mingi hizo zinakuanga za uhalifu. Lakini pikipiki ambayo imetoka kwa stage mwenyewe, chochote kitatokea, utarudi pale stage, utapata wenzake kama wako pale juu kama ukiwa bati. Sasa mimi mostly nafanyanga nikipanda pikipiki, kitu ya kwanza napiganga picha number plate kwanza nijue, hata ikuwe gari, sababu siku hizi huwezi jua barabara usafiri yenye iko. Sasa lazima nipige hiyo number plate picha ndio niweke kwa simu. Sasa chochote kikitokea, nitarudi pale niulize huyu alikuwa mwenzenu ama ni mtu wa hapa tu, ndio nielezewe.
Siwezi sema ati kuna wako na tabia mbaya wote, lakini ni wachache ndo tunaweza sema wako na tabia mbaya. Juu unapata huwezi kuja wengi, okay, wanasema wa bodaboda wanakuwa na tabia mbaya juu unakuja unakuta mtu kwa barabara haumjui anatoka sehemu gani, anakaa stage gani, akikubeba pengine mnaelewana bei, ukifika pale unasema ah, mi niko na pesa kidogo, hiyo pesa ulikuwa unasema hiyo pesa si Sio hiyo bei yako sifiki. So unapata mtu wa bodaboda sasa anaanza kuanza vurugo, kukazia nini nini, mambo nyingi hapo.
Naam, umesikia Wakenya wakisema kwamba hawa wanabodaboda hawaambiliki, hawasemezeki, wanajiona wao ndio wametunga sheria. Sijui kama ni kweli. Tunaye Kevin hapa atatueleza kama ni kweli. Wengi wao vichwa ngumu, hawataki kusikia, wanawanyanyasa raia. Sijui wewe kisa chako ni gani? Tuelekezee, tutakuwa tukijadili hapa studioni. Mwanahabari Chris Gisiri ameweza kutangamana na wanabodaboda na kuwauliza hisia zao ni gani kuambatana na swala zima tunalolijadili. Je, kweli wao ndio wanahusika katika uhalifu? Tupate kauli zao.
Zubeda, ni kweli sekta ya bodaboda imehusishwa na maovu mengi. Wengi wamechukua sekta hiyo ni kama ni ya wakora, wafisadi. Lakini tunataka tujue ni kwa nini Wakenya wengi wanahusisha sekta hiyo na uovu. Na leo basi sitaki tuandikie mate ilhali wino upo. Nimeweza kutana na baadhi ya waendeshaji pikipiki hizo katikati mwa jiji la Nairobi, na nataka waweze kutuelezea ni kwa nini wanahusishwa na masuala kama hayo. Labda mwenzangu uanze tu kutuambia jina lako, unaitwa nani, na kisha utuambie ni kwa nini mnahusishwa labda na maovu, mambo ambayo hayafai katika taifa hili la Kenya.
Kwa majina kwanza naitwa Bernard Wanjala. Mimi ni mwana bodaboda hapa Nairobi. Nimefanya kwa muda mrefu. Hii sekta yetu ya bodaboda si mbaya, ni nzuri, lakini kuna wakora pia kwa hii sekta yetu, lakini sisemi ni wana bodaboda, sababu kuna labda walikuwa na njia zao za wizi, lakini wakaona sasa kufanikisha wizi wao vizuri, labda wachukue bodaboda ndio watumie sekta ya bodaboda. Lakini wengi wa wana bodaboda, hii sekta yetu iko nzuri na tumeisaidika nayo, imetusaidia kama sisi vijana wa bodaboda wenye hatukuwa na kazi zingine za kufanya, mpaka sasa hivi tunaona tuko sawa, tumeridhika nayo, si mbaya.
Hizo siku za nyuma tuliweza kuona hata baadhi ya wanabodaboda wamevamia watu wakawapiga katika maeneo tofauti. Kuna mwanamke mwaka mmoja ama miwili iliyopita aliweza kutolewa nguo na wanabodaboda. Je, nini ambacho mnafanya kuhakikisha kwamba sekta hii ambayo inatumika na watu wengi lakini wanaisema pia sio sekta nzuri inazidi kubadilika?
Kwa sasa hii kuna mipango mingi yenye tumefanya, kama kila stage lazima tukue na tuhakikishe ni nani wako stage na ni nani wanabeba katika hiyo stage na pikipiki yote, na tuko kwa sako, ndio tuhakikishe ya kwamba kama kuna mwenzetu yoyote anaweza fanya njia yenye si ya kawaida, tunamchukulia hatua sisi wenyewe kabla hata haijafika kwa serikali, ndio tuhakikishe tuko na yeye, ndio hiyo ukora tujaribu kuangamiza kabisa. Mpaka kwa sasa hii tumejaribu, tumeona, tumehakikisha ukora umerudi chini kiasi kwa sekta ya bodaboda.
Wacha tukiangazia na je, mnafikiria serikali inawachukulia vipi nyinyi watu? Mna maslahi yenu yanashughulikiwa kwa njia ambayo inafaa nyinyi kama wanabodaboda na serikali?
Kwa sasa hatujaridhika vizuri sana kama serikali imetusaidia vyenye ilituahidi kama bottom up wana bodaboda nini, haijatushughulikia vizuri sana, lakini hatujui kama watakuwa na hiyo mpango baadaye, lakini kwa saa hii bado.
Wacha tupate pia maoni ya ndugu yetu mwingine hapa, atuambie yeye kulingana na yeye hali imekuwa namna gani. Nyinyi wanabodaboda wengi wamewaita nyinyi ni waovu, matendo yenu wengi wanasema ni ya kiovu. Je, wewe kama mwanabodaboda unakubaliana hilo? Anza tu na majina.
Kwa jina langu naitwa Njoroge Mwenje, lakini kitu ya muhimu hapa ni kuwaomba washikadau wote wa hizo sehemu zingine watambue hii kwanza kama kazi, kwa sababu utakapoanza hapo utaweza kuheshimu mtu wa bodaboda. Ukiingia kati yetu, waovu hawawezi wakakaa kwa stage. Kazi yao wakipita ni simu ya wenyewe ama ni mteja wamepora wakiwa kwa barabara, lakini wakiwa kwa stages, kuna watu wameregister na sacco, kuna watu wameregister na stage yenyewe, so ni ngumu sana huyo mtu akuwe mhalifu. Lakini wahalifu tusiwekwe kwa pamoja wale ambao ni wahalifu. Tunajua kati yetu kuna wahalifu, lakini kuna wao wahalifu haswa hawafanyangi hii biashara. Hiyo ni squad. Anaenda anachukua duty, anakodisha hata kama ni masaa mawili, akuletea punch. Jamaa anaona hiyo iko sawa, anampea bai. Lakini ikifanya uhalifu, at the end of the day tunafanyika sisi wote wahalifu. So kwa uhalifu hautapata mtu kwa stage.
Labda nyinyi wenyewe kama wanabodaboda mnafanya nini kuhakikisha kwamba jina hili ambalo ni mbaya ambalo mmepatiwa kuwa wahalifu linatolewa?
Unless kukuwe tu na vikao. Wakati kumekuwa kwa vikao, tunajaribu kujiweka wazi. Alafu pia mikakati tunaweka kuhakikisha kila mtu ako kwa vitu kama sacco na kwa stages anajulikana. Hiyo ndio kitu ya muhimu sana.
Na nyinyi vile mnaangalia serikali inawachukulia vipi nyinyi kama wanabodaboda, kwa sababu tunajua asilimia kubwa ya Wakenya kabisa wanatumia njia moja ya usafiri ambao wanatumia ni bodaboda. Je, serikali inashughulikia mahitaji yenu vipasavyo?
Kwanza nitaikosoa, manake mimi nilirauka asubuhi na mapema kwenda kuipigia kura na niliipigia debe. Wakatuambia hii serikali ni ya mama mboga na watu wa pikipiki, lakini walipokalia viti walitusahau. Kwa sababu gani? Wakati sisi tulikuwa tunawafanyia kampeni, sisi ndio walikuwa wametuweka kipaumbele. Nikiangazia mambo kama ya fuel, tumeambiwa vizuri sana mambo ya vita sijui nini, lakini kuangalia kwa umakini, wakati tulianza kuambiwa sijui mara mafuta kwingine imeshuka, kwingine bado haijashuka, tukaona sisi kama wanabodaboda karibu tuziweke chini, wakatuletea za stima, tukaingia kwa uwanja na za stima. Lakini za stima ukiangalia carriage, ukiangalia mwendo wa kwenye inaenda, hiyo ni distance na nini, bado hawajatuangalia. Watukubali hizi pikipiki zetu za fuel, watengeneze bei ya fuel. Two, kuna story na spares zimekuwa juu sana. Ndugu yangu, hii pikipiki nikikupea yangu, hata ukiangalia mguu imeisha, ukiangalia kuna vitu imeharibu. Ukienda pale chini unaenda kununua spares, bei iko juu. Mguu hii gurudumu juzi tulikuwa tunainunua 35, sasa hii iko 43. Hiyo ni 800 imeongezeka. Why? Tuangalilie maslahi yetu kama watu wa bodaboda pia kwa spares.
Mngetaka serikali ifanye nini kuhakikisha kwamba pia nyinyi sasa mnachukuliwa tu kama sekta ya usafiri lakini si uhalifu?
Pengine nikisema kidogo vile serikali imefanya, maybe ni kujaribu kuleta hiyo oda ya mpangilio wa kusajili wanabodaboda kwa vikundi vikundi, ambayo hiyo ni mzuri sana kwa sababu tukiwa tumesajiliwa hivyo tunajulikana huyu anafanyia kazi mahali fulani na anafanya kwa kikundi fulani, unaona. Kwa hivyo wakifanya mipango kama hiyo ikuwe ni mipango yenye itaendelea, kwa sababu itasaidia sana kutafuta kuweka kando wale wenye ni wahalifu, wenye hawako kwa hiyo kikundi, wanajua huyu mwenye hataki kujiingiza kwa kikundi kuna nia fulani, kwa sababu hataki kukaa hapo. Kwa hivyo serikali waendelee kufanya nini? Kutusajili, waendelee kutusaidia na kutuona kama watu wenye pia tunatafuta, kwa sababu unajua hii kazi tunafanya ndio ile kazi na inatulisha sisi kama kazi zile zingine.
Wengi wamewataja nyinyi waendeshaji pikipiki kwa mara nyingi nyinyi ni wahalifu. Je, wewe kama mwendeshaji wa pikipiki, je, wewe ni mhalifu ama mnaonewa tu?
Okay, kwa majina mi naitwa Peter Chachi, nabebea hapa GPO Roundabout. Mambo ya uhalifu kila mahali kuna kapato kidogo. Tunasemanga mti wenye matunda huwa kawaida unarusha mawe. Hapa watu wengi wameingia kwa kujitafutia, lakini kuna huwezi kosa watu wabaya. Hata kwa kanisa watu wabaya wako. So tunajaribu tu, lakini siku hizi tuko at least tuko better kuliko kitambo.
Labda wewe kama nyinyi wana waendeshaji wa pikipiki, ni nini ambacho mnafanya kuhakikisha kwamba jina hili ambao mlipatiwa uhalifu huu sasa mnajitoa hapo ndani?
Okay, mara kwanza mambo ya sacco iliingia, kila mtu awe kwa sacco, huwezi beba kwa stage kama uko kwa sacco. Alafu pia lazima uwe registered kwa hiyo stage, alafu unajulikana kama wewe ni mwana bodaboda mahali fulani. Kama kwa mfano hapa GPO tunajuana sisi ni tuko wangapi, tunajuana ni nani na nani wanabebea hapa. In case mtu akibeba mtu hapa, hata tunajaribu kuelezea makastoma wale tunabeba, usijaribu kubebewa mahali ambao si stage. Juu chochote kitendeka, huwezi jua ni wapi utafuata, sababu ukibebewa kwa mfano hapa na wengine kama wanaona, hata chochote kikutendekea ni rahisi kufuata.
Labda wewe kama mwendeshaji wa pikipiki unadhani labda serikali inafanya kila iwezavyo kuhakikisha kwamba inashughulikia mahitaji yako jinsi unavyoona kwa sasa?
Kwa saa hii ni ngumu kidogo, sababu kwa mfano fuel iko juu. Alafu walijaribu kutuletea pikipiki za stima. Hizi za stima bei yao iko juu, hata kuimiliki ni ngumu. Alafu wanatupea na loan. Sasa na hizi loan hapo ndio shida. Ucharge betri na 500, ulipe loan 700, hiyo ni 1200. Tayari kipato yako ya siku ni kitu 1500. Si unaona umepaki kama 300. Hiyo ni lunch yako na labda breakfast, hakuna kitu ya watoto. So hizo bado Hawajafanya mikakati mzuri unless warudishe fuel chini. Yes.
Asante sana. Basi Zubeda, umesikia matamshi yao wenyewe waendeshaji wa pikipiki wanasema kwamba sekta hii si ya wakora, lakini kuna wachache tu ambao hutumia sekta hii kukomboa pikipiki na kisha wanajihusisha na visa vya ukora, lakini wao wenyewe wanasema hii ni sekta kama ingine tu ile uchukuzi, na wao wanahakikisha kwamba kila wanafanya wanafuata sheria za taifa. Zubeda, narudi kwako.
Shukran sana Chris kwa tathmini hiyo ya kina, kwa kupata kuzungumza na wanabodaboda, kupata kusikia hisia zao. Wengi wanawatuhumu, wanasema sasa hapa ndio kizungumkuti. Sijui mara ya mwisho nilienda supermarket kwa mfano, ni huwa tu ni unaweza nifanyia shopping lakini kuna wale ndo unasikia, kuna wale tu hata mchele wenyewe haukosi.
Si mawe.
Mawe chembe chembe cha mawe.
Mawe
Wanasema kuna wale ambao wanaharibu jina
Kweli.
hata kwa kanisa.
la wanabodaboda. Amesema hata kwa kanisa
Hata kwa
Hata kwa kanisa.
kuna wahalifu, huwezi kosa mtu mmoja mbaya.
kanisa wako. Mbaya.
Nikutambulishe tena kwa wageni wangu. Upande wangu wa kulia tuko naye Mary Wangoi Omari ambaye ni kamanda wa trafiki na vile vile ni naibu inspekta mkuu wa polisi. Asante sana kwa kuwa nasi katika studio zetu. Wewe unatumia bodaboda?
Karibu sana Zubeida.
Hautumii bodaboda, kwa nini?
Naogopa.
Labda wakati mwingine ukitaka kumkimbiza mhalifu na dandia moja tu hapo.
Hapana. Naogopa, nimeona vile wanasababisha ajali. Naogopa sana.
Na nitarudi hapo.
Asante.
Umesikia Kevin?
Nimesikia ajali.
Wanasababisha ajali. Tuko naye vile vile Kevin Mubadi ambaye ni mwenyekiti wa bodaboda. Umesikia kamanda mwenyewe amesema hawezi kutumia bodaboda.
Anaogopa. Si ati hawezi, anaogopa.
Anaogopa kutumia.
Naogopa.
Asante sana kwa kuja katika studio zetu. Upande wangu wa kushoto ni Tony Michael Kimani ambaye ni mkuu wa uzingativu wa sheria katika kaunti ya Nairobi. Sheria zinazingatiwa?
Hazingatiwi kikamilifu.
Naam.
Wanakeuka sheria.
Tutarudi hapo. Kevin, unaposikia kauli ambazo zinatolewa kuhusu wanabodaboda, mara wao ndio wanapachika wasichana wadogo mimba, mara wao ndio wanasababisha ajali, ndio wanahusika katika wizi, uhalifu wa kila aina, inakufanya unahisi vipi kama mwenyekiti wao?
Kwa kweli hizo shutuma zote si jambo zuri kwa sekta, haswa mimi kama kiongozi kuongoza watu ambao wanashutumiwa. Lakini pia ukiangalia, tukikompea yale mazuri na yale mabaya ambayo yanatendeka, mazuri ni mengi kuliko the few characters ambao wanafanya yale mabaya. Kwa mfano tukiongelea juu ya wizi, tuko na bodaboda zaidi ya milioni 2. Kama kweli bodaboda wangekuwa ni wezi, tungekuwa na wezi milioni 2 Kenya hii. Nani angetembea kwa barabara? Hakuna. Inamaanisha kwamba kwa hii sekta yote wengi ni wazuri, lakini kuna wale wachache ambao ni wakora. Na tukizamia hilo jambo la wizi, unapata kwamba kitambo pengine watu walikuwa wanaiba wakitumia magari, ama watu walikuwa kwa sababu hakuwa na traffic jam, ama mtu alikuwa anatumia mguu kwenda kuiba na anatoroka akitumia miguu. But saa hizi unapata kwamba kuna pikipiki, kuna zenye zinapewa kwa loan, ama mtu unaweza enda tu ununue pikipiki. Lengo lako la kununua ile pikipiki ni kuiba, kwa maana kuna majambazi kazi yao ni wizi. Akishaiba, kwa maana akishaibia mtu town, anakimbia anaenda anaficha hiyo pikipiki kama wiki 2-3 haionekani. Lakini ule mwana bodaboda mwenye anaamka asubuhi ako na stage, umesikia wengi wamesema wako na mastage zao. Akifika pale anapark pikipiki yake pale, anangojea mteja, anabeba, anampeleka, anarudi pale pale. Huyo mtu hawezi kuibia, kwa maana anajua akikuibia si utampata pale pale.
Naam. Na tutaangazia, kwa hivyo umetueleza waliosajiliwa ni milioni 2 humo nchini.
Tuko na bodaboda milioni 2.
Tutarudi Madam Mary, haswa kama kamanda wa trafiki, unapoamka kila asubuhi, visa vingapi ambavyo vinaripotiwa kwako ambavyo vinawahusu wanabodaboda na ni visa vya aina gani?
Yeah. Sana sana mi nahusika na maneno ya ajali barabarani. So unakuta kwa siku tunapoteza kama bodaboda, waendeshaji bodaboda kama 5, 7. Wakati tumepoteza wachache ni kama 3, 4. Na pia unajua akipoteza uhai ama akifa, hafi peke yake, anaenda pamoja na mwenye amebeba, mteja wake ama pillion passenger.
Mteja.
Kwa hivyo unakuta ni bodaboda na pillion passenger. Na unakuta hata habebi mmoja, anabeba hata watatu, hata wanne. So unakuta ajali moja inaweza sababisha vifo kama 5 ama 6 kwa siku ya sana.
Kwa siku. Hiyo ni idadi kubwa sana, na ndio sababu kuna ripoti ilikuwa imetolewa na NTSA ambayo ilionyesha kwamba baadhi ya ajali humu nchini zinatokana na wanabodaboda wanaoendesha pikipiki zao kiholela. Ni kweli?
Kiholela ni kweli, si sana, lakini ukiangalia sana sana wenye wamepoteza maisha sana ni wanaotembea kwa miguu ama pedestrians. Kufikia jana tulikuwa tumepoteza 254. Na ukiangalia idadi ya waendeshaji pikipiki wenye wamepoteza maisha ni 159. Kwa hivyo unakuta pedestrians ndio wanakufa sana. Na pia hao pedestrians nani anawagoga? Utakuta hata mwendeshaji bodaboda amegoga pedestrian, ameua. Kwa hivyo wanakufa. Si ati hata kupoteza watu 159 si wachache, ni wengi.
Na ni huu mwaka kuanzia Januari hadi jana 159 wamefariki.
Kuanzia Januari hadi jana. Hao ni watu wa bodaboda peke yake.
Na
Idadi ya watu wenye wameaga kutoka 1 January mpaka jana ni 665. Au ukijumuisha pedestrians, madriver, passengers, waendeshaji bodaboda, wateja wao na pia watu wa baiskeli.
Tony, hapa Nairobi hali iko vipi? Kwa sababu hapa sijui kuna bodaboda ngapi ambazo zinatumika au pikipiki ngapi ambazo zinatumika kaunti ya Nairobi na hali iko vipi?
Zubeda, wacha kwanza nishukuru kwa kutualika katika hii show yako. Nashukuru sana. Pia nataka kushukuru boss wangu ambaye ni Governor Sakaja kwa kunipatia ruhusa nikuje niongelee maneno ya bodaboda. Acha niseme kwamba takribani hivi watu wana bodaboda hapa Nairobi ni kama 700 hivi. Around 700.
No, no, no.
Wale ambao wamesajiliwa.
Kusajiliwa, might be Kevin atatuambia.
Mimi naweza kupatia the number, idadi kamili. Unajua yeye anadili na vitu mingi sana. Hapa Nairobi tuko na around 25,000 bodaboda riders. Kwa maana tuko na, ukiangalia kama Nairobi tuko na ile leadership structure, county, sub county, ward. Tuko na ward 88 na kila ward iko na mtu mmoja representative, that is 84. Tukiongeza wale sub county chairs wao, tukiongeza zile stage chairs, stages peke yake tuko na over 600 mashimo around Nairobi. So ukiangalia stage moja inakuanga na kama watu 10, watu 5. So hiyo namba inakuwa around 22,000, 25,000.
I think ile nilikuwa nataka because sisi sana sana tuna deal na hapa na CBD.
Oh, the CBD, yeah, CBD.
CBD, eh.
So nikisema 700 nilikuwa namaanisha ni CBD.
Ni CBD.
Sijihesabu the sub counties and wards.
The entire city.
Sababu sana sana mahali sana sana tuna concentrate nayo ni CBD. Na tumekuwa na mikutano na wana boda boda, hata Kevin tumemuita mikutano ingine. So nikisema 700 ni kwamba within ambao wana operate within the CBD.
Within the CBD.
Na hapo ndio pako na mambo mengi sana, kwa sababu hapo ndio unapata wana boda boda wanapelekea juu ya pavement, wanaenda wrong side, wanafanya obstruction.
Wrong side.
So approximately na kuruka mataa.
Na kuruka mataa.
So basically within the CBD wana bodaboda ni kama 700 hivi ambao wana operate within the CBD only.
Na wale ambao unaletewa kwa siku ni kama wangapi kwa kukiuka kanuni za barabarani? Iwe ni kwa siku visa ambavyo vinaripotiwa kwako,
Kwa siku moja karibu 50 hivi
na hiyo ni CBD peke yake.
CBD peke yake.
Na ni visa vya aina gani haswa ambavyo wanavitekeleza kwa wingi ambavyo mnashuhudia?
Ambao tunashuhudia sana ni visa vya kupeleka wrong side na kutembelea kwa pavement na obstruction sana sana. Hizo ndio visa ambazo askari wetu wa jiji la county wanakumbana nayo.
Kevin, wanabodaboda ndio mtu aruhusiwe kuendesha bodaboda? Kwa sababu umetueleza kuna milioni 2 ambao wamesajiliwa. Mtu anahitaji nini kusajiliwa?
Kwanza wewe ndio ndiposa ukuwe halali kuwa barabarani. Unajua kuna wale wenye hawako halali, lakini ukiwa before ukuwe halali lazima ukuwe na miaka 18. Inamaanisha uko na kitambulisho. Ukishakuwa na kitambulisho lazima ukuwe na driving license. Kwa maana kama hauna kitambulisho inamaanisha hauna driving license. Na unajua pia nchini tuko na wale vijana under 18 wale wenye wanaendesha pikipiki. So hao hawakubaliwi kuwa barabarani. Ukishakuwa na kitambulisho uko na driving license, then from there uko allowed kuendesha pikipiki, bora uko na miaka 18 kuelekea juu. Ndio.
Lakini wengi wao wanapitia haya mafunzo, wanajua hata mahala pa kwenda kwenye kupokea haya mafunzo.
Watu wengi hawajui kwa sababu pia ukiangalia across the country, kwa maana mimi sasa naongea juu ya nchi mzima, unapata kwamba kuna area zingine Hata kaunti mzima driving school hakuna hata moja. Unapata hizo area hazina driving school. Lakini kuna wale vijana wako pale lazima wajitafutie jinsi ya kupata chakula. So inabidi wajifunze tu vile huwa anajifunza, unaenda hivi ukirudi umejua kubeba ule mwenye alikuwa amekufundisha alafu unaingia kazini. Hizo ni changamoto za ukweli ambazo zipo, kwamba kuna area zingine hazina driving school, ama unapata kwa kaunti moja shule iko mbali karibu kilomita 100. So kutafuta huyu mtu kutoka hapa kwenda kilomita 100 asome masaa mawili tena arudi kilomita 100 ni ngumu sana. Na ndio maana pia tunajaribu kushirikiana na serikali na Madam Commandant hapa tuone tunaweza fanya namna gani tupeleke mashule mashinani. Kuna devolution. So lazima tu develop all the functions ziteremke pale chini ndio watu wengi waweze kuwa train wapate leseni ambayo inawakubali kuwa barabarani.
Naam. Na mtazamaji, tunakushirikisha vile vile, unadhani ni kwa nini sekta ya wanabodaboda inahusishwa na uhalifu na ni vipi tunaweza kuleta nidhamu katika sekta hii ambayo inatumiwa na wengi? Sijui wewe binafsi unawatumia kufanya nini, kukupa huduma gani, kukupeleka kutoka eneo moja hadi jingine, au unawatuma supermarket, sokoni na kadhalika. Je, unadhani ni kwa nini sekta ya bodaboda inahusishwa na uhalifu na unadhani sekta ya bodaboda imethibitiwa namna inavyostahili na kwa nini? Au ni vipi tunaweza kuhakikisha kwamba sekta yenyewe inathibitiwa namna ambavyo inastahili? Tuelekezee hisia zako, laini zetu za simu vile vile ziko wazi, unaweza kuwasiliana nasi moja kwa moja, tutafute suluhu ya swala hili zima. Tuingie madukani, tunarejea na mengi zaidi muda usio kwa mrefu, na kusihi usiende mbali.
KTN News. Get the whole story.
Mortein Doom, with its trusted formulation, it provides protection in seconds. So spread the Mortein Doom message of how we, you and I, can fight to end malaria. Mortein Doom, Kenya's #1 choice.
Around 10% of the world population live or work in low-lying coastal regions. People living along the coastline are vulnerable to climate change, particularly affected by the rise in sea level and wave height, coastal erosion, cyclones and flooding. Yet such areas are also focal points of trade, fishing and tourism, and thus vital to local economies. To protect these economies, it's vital that we understand the impact of climate change and help them adapt appropriately. On the 23rd of February 2024, KTN News and partners will be in Kilifi County for the Coastal Region Climate Action Town Hall at the Pwani University. All stakeholders are invited.
Every Kalenjin man has to go through a rite of passage.
Most of us whose children have grown up in the city, our children have no connection to their roots.
The initial teachings of Christianity was that our culture is not good.
Tumdo is not a religious thing.
Our target is mostly is not only to circumcise the flesh, but to be able to circumcise the mind and the spiritual man in these boys.
KTN News. Get the whole story.
Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Unatazama Kioo cha Hoja, hii ikiwa ni sauti ya mwananchi. Leo tunaangazia sekta ya wanabodaboda. Tumeelezwa kwamba kuna wale ambao wamesajiliwa ambao ni takriban milioni 2, ila kuna wale ambao wanaendesha tu hizo pikipiki zao huko bila kusajiliwa. Na ndio sababu tunataka kuangazia, unadhani mbona sekta hii inahusishwa na uhalifu na ni vipi hali inaweza kudhibitiwa katika sekta ya wanabodaboda humu nchini? Tuelekezee hisia zako. Nambari bila malipo ni 22155 kwenye mtandao wa X @Zubeida Kananu, @Rebecca Muiruri1, @KTNNewsKE. Tutakuwa tukisoma jumbe zako muda usiokuwa mrefu. Endelea kutuelekezea. Vile vile laini zetu za simu ziko wazi. Tupigie simu upate kuwasiliana nasi moja kwa moja, utupatie suluhu ya swala zima kuhusu sekta ya wanabodaboda ambayo inatoa ajira kwa wengi. Karibu sana. Kwanza kabisa kuna ile sehemu yetu unayoifahamu, Amsha Bongo. Amsha Bongo, tunataka kujua uelewa wako wa maswala ambayo tunayajadili. Tunakupatia maswali matano na kukupa nafasi ya kuyajibu. Tupate sehemu yetu ya Amsha Bongo.
Kipchumba Murkomen ni nani?
Sijasikia.
Kipchumba Murkomen ni senator.
Kipchumba Murkomen ni CS.
Kipchumba Murkomen ni minister wa transport.
Reli ya SGR ilizinduliwa mwaka gani?
Pass.
Hilo sijui.
2021.
Regime tu ya Kenyatta.
SGR ilikuwa the year mwaka 2017.
Nitajie sheria mbili za barabarani.
Don't drive while drunk. Overtake when it's clear.
Usi overspeed. Alafu give way.
Ziko mingi lakini mbili tu nataka, si ndio? Pass.
Nairobi.
Mimi sijui kitu.
Nipe maana ya NTSA kwa Kiswahili.
We pass.
Hawa wako barabarani ya usalama.
NTSA. Pass.
Nitajie rangi kwenye taa za trafiki kwa Kiswahili.
Nyekundu.
Kuna majano. Kuna nyekundu. Na kuna hiyo ingine amber, sijui ni orange ama.
Nyekundu, ya njano na kijani.
Rangi ya njano, kijani kibichi.
Rangi ni red ile ya kusimama. Green ni kuishia. Yellow ni to get ready, unaishia ama unasimama.
Wakenya kweli mtanimaliza siku moja. Red. Amesema red ni kuishia. Ni kusimama. Yellow ni kuishia. Green ni kuishia. Alafu eti unaamua kama unaishia ama
kama unaishia ama utakaa.
Nani yako tayari kujibu hayo maswali? Nani anajiamini? Unajiamini. Swali la kwanza, Kipchumba Murkomen ni nani?
Ni waziri wa transport.
Reli ya SGR ilizinduliwa mwaka gani?
Hiyo regime ya Uhuru.
Ilizinduliwa mwaka gani?
Siko sure.
Sema tu.
Sijui ni 2018 ama 19.
Ilikuwa mwaka gani? 2017.
2017.
Nitajie sheria mbili za barabarani. Oh, ni wewe ulisema unajiamini.
Sheria mbili.
Sitamsaidia.
Usi overtake, usi overspeed, overtake when it is clear.
Usirudie zile wamesema, sema zingine.
Sheria zingine. Sasa gani tena?
Usizidishe kubeba abiria.
Ingine. Ingine.
Ukiendesha pikipiki vaa helmet.
Haya, swali lingine. Nipe maana ya NTSA kwa Kiswahili.
National Transport and Safety Authority. Shirika la Za usalama.
Usalama
Shirika la usalama.
na uhamiaji.
National.
Ubebaji wewe.
Kiswahili si mdomo changu.
Tumekwambia Kiswahili sio jama, sio
Uchukuzi na ni
Transport.
mdomo chetu.
mamlaka, authority ni mamlaka.
Mamlaka. Mamlaka.
Okay.
Haya.
Oh.
Shirika la mamlaka ya usalama.
Ya usimamia uchukuzi na usalama barabarani.
Usalama na uchukuzi.
Nitajie rangi kwenye taa za trafiki kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili kuna manjano, red inaitwa nyekundu na hiyo yellow.
Nyekundu. Nyekundu. Emba.
Na yellow.
Samawati ama?
Emba.
Jamani, haya turudi katika mjadala. Hiyo huwa ni sehemu yetu ya Amsha Bongo ambayo inaamsha bongo kweli kweli. Hata zenu
Inakuchangamua.
Ina kabisa, kabisa.
naona zimeamka. Kwa hivyo Madam Mary, umetambua mianya gani ambayo inasababisha wanabodaboda baadhi yao kutuhumiwa kwa uhalifu au ukiukaji wa kanuni za barabarani? Si kwamba hawajui, hata Wakenya umesikia wanajua kanuni za barabarani, wengine wao watakiuka tu hata wakijua.
Najua.
Wanakuambia rules are made to be broken. Umeona mianya gani au mapengo gani ambayo yanasababisha tuhuma hizi ambazo zinahusishwa na uhalifu?
Mwanzo mwendeshaji wa bodaboda ni rahisi sana kutoroka na akishakiuka sheria hata ama akivunja sheria ya trafiki huwezi mpata. Na hawezi simama, hawezi kugoja umkamate, unaona. Alafu pia hakuna vile utampata kwa sababu kama wangekuwa registered vile Kevin anasema, ingekuwa rahisi kama vile iko kwa matatu. Matatu ikikiuka sheria za trafiki, unatafuta chairman wa hiyo sacco, unamwambia nataka hii gari uilete kwa police station. Lakini kwa bodaboda ni ngumu kwa sababu hata utajua, hata kupata hiyo registration namba yake itakuwa ni shida. Namba 3 ni kuwa hata hao watu wa bodaboda wanafichana wenyewe kwa wenyewe. Utakuta accident ikifanyika ama ajali ikifanyika, kitu ya kwanza wanafanyaga ni kutorosha hiyo pikipiki. Hata hawashughulikii mwenye ameumia kwanza, wanachukuaga pikipiki wanatorosha. Itakuwa sasa ngumu hata wewe kama ofisa wa polisi kupata hiyo pikipiki. Kwa hivyo kuwa hawaja kuwa registered, hiyo ndio ile changamoto kubwa kabisa.
Changamoto.
Ambayo inazuia. Hali iko vipi Nairobi? Je, wale, kwa sababu umetuambia kuna wale 700 ambao wanaingia katikati mwa jiji, ni kwamba wameruhusiwa kisheria kuingia katikati mwa jiji au ni mikakati gani ambayo mnatumia kuwawezesha kuingia kutoa zile huduma?
Kwa muda mrefu Zubeda, acha tuseme kwamba kwa muda mrefu na hata sasa hakuja kuwa na mikakati ambayo tunaweza sema ni mikakati serikali ya kaunti ambayo imefanya kuweka kwa kuwezesha hawa na bodaboda kufanyia kazi yao hapo CBD, lakini wamekuwa wanafanya kazi na tumewaruhusu, lakini mara kwa mara wamekeuka sheria za kaunti ambazo ziko under general nuisance. Na hizo sheria ni kutembelea katika pavement, ku cause obstruction na kupeleka bodaboda opposite side. Kwa hivyo tuisema kwamba kuna mikakati ambayo tumekaa chini ambazo, lakini katika hii serikali ya Sakaja tumekuja pamoja na mwenzangu ambaye ni chief officer wa mobility. Tumekaa chini na kuna mikakati tunajaribu kuweka, na tumekuwa na mikutano na Kevin hapa hivi, tumekuwa tukiongea kwamba tuweze kuregularize hii maneno ya bodaboda. Na kitu ya kwanza tumewaambia ni kwamba waingie katika sacco. Zubeda, acha nikurudishe nyuma kidogo. Katika siku za Michuki, matatu zilikuwa hali hii tu ya bodaboda, lakini the late Michuki aliweza kuleta nidhamu katika industry ya matatu. Na sasa wakati huu tunaona watu wa matatu ama waendeshaji wa matatu wanatii hivyo sheria. Kwa hivyo pia sisi tunaomba wana bodaboda tuende katika ile njia kwamba tuweze kujiregularize, ndio wote wana bodaboda waingie katika sacco, itakuwa virahisi sana. Na kama county kuna hiyo mikakati ambayo tunajaribu kukutana na Kevin, tumekutana na Kevin na wengine tumekuwa tukiongea, na hivi karibuni tutazindua hiyo. Asante.
Kevin, hebu kwa sababu kila mmoja anagusia swala la usajili, usajili, usajili.
Ulitueleza awali kile ambacho kinahitajika ili wewe kuitwa mwanabodaboda anayetambulika. Ili mtu ambaye anataka kuendesha bodaboda asajiliwe, kuna yale mafunzo anastahili kupata, sio?
Ndio.
Kupata yale mafunzo inagharimu nini?
Kupata yale mafunzo, kuna ile official training yenye mtu anafaa ende, ni shule ambapo unafaa ulipe fee. Na kwa hivi sasa mwanabodaboda anafaa kuwe na karibu shilingi 10,000 ndipo sasa aweze kutrainiwa, kwa sababu unafaa utrainiwe kwa siku 21, ndio vile system ya NTSA iliwekwa. Kwa maana kitambo mtu alikuwa anaenda anapigwa rubber stamp tu anapata DL mlango wa nyuma. Hata River Road wanakutengeneza driving license wanakupea, na polisi hawakuwa na njia ya kuverify kuconfirm kwamba hii ni genuine ama ni ile fake. Lakini sasa hii kulingana na system vile zimewekwa, lazima uende shule, uregistiwe na shule ambayo imesajiliwa na NTSA, ukae siku 21. After siku 21 ina assume kwamba umekuwa class umesoma kabisa, then hapo uende ufanye mtihani. Ukishafanya mtihani ukipita, ukianguka utarudia, lakini ukipita ndio utapewa leseni na NTSA. Hivyo ndio kuko. Na pia tukitaka tu sasa kuzungumzia generally ambao mambo ya insecurity kwamba watu wanaibia watu wa bodaboda wanaibia watu. Kwa kweli umeona watu wengi wamesema kwamba wote si wabaya, lakini kuna wale wachache. Ni vipi ambavyo tunafanya sisi kama national organization kuangalia kwamba tunatoa wale wakora ndani yetu? Tuko tunatengeneza system inaitwa Bodaboda Information Management System, tukishirikiana na serikali, ile partnership yenye tuko nayo na polisi na Ministry of Interior. Sisi kama bodaboda tumeamua tujitengeneze system yetu through self regulation. Unajua vile madam amesema kwamba bodaboda si mtu rahisi wa kushika. Lakini kama tutafanya self regulation sisi wenyewe itakuwa rahisi sana kushika wale ambao ni wabaya ndani yetu na kuwapeleka kwa serikali iweze kuadhibisha. So tunatengeneza bodaboda information management system ambayo ita collect data. Wewe kama kweli ni mwana bodaboda, kaunti yako, sub kaunti yako, ward yako, stage yako penye unasimama. Umesikia kila bodaboda wako na stage na ile sako yenye uko ndani, zote zitakuwa zinajiregister, next of kin wako, namba yako ya simu, namba ya kitambulisho. Ndio huyu mtu akifanya makosa mahali inakuwa rahisi sana kumtrack and trace, tujue hiyo namba. Kwa maana sasa hii unaweza pata ndio mtu amekugonga ama amekuibia kibeti, unaona pikipiki namba ndio hii, lakini ukienda kupiga search NTSA unapata bado inasoma dealer, ule mtu mwenye aliuza pikipiki. Huyu mtu hajafanya transfer, miaka 4 3 imepita. Lakini sisi through the support ya na serikali na vile tunaweka mikakati ni kwamba kama wewe ni mwana bodaboda uko kwa barabara na pikipiki, lazima ukuwe umejisajili kwa chama. Na ukijiandikisha kwa hii bodaboda information management system, either umefanya transfer, haujafanya transfer, utajua pikipiki ni yako ama si yako, ni ya huyu na amekupatia wewe kuendesha. So hii itatoa wale wakora wote, kwa maana kama kweli mtu ni halali, mtu wa bodaboda hatajificha kukosa kujiandikisha.
Naam.
Kwa nini ajifiche? Na ndio tunasema tukishirikiana na serikali kwamba kama wewe hutaki kujiandikisha, toka kwa barabara, wewe ndio mkora ambao unatusumbua. Na hata umeona bodaboda wenyewe hawataki hao wakora kuwasumbua katikati yao.
Naam, na bila shaka tuangazia mingi zaidi. Tunazo simu. Tuanze na simu moja kutoka kaunti ya Trans Nzoia, Kasisi kutoka Trans Nzoia. Hujambo, asante sana kwa kutazama makala ya Kioo cha Hoja. Hisia zako ni zipi kuambatana na sekta ya bodaboda? Unadhani sekta hii inaweza kudhibitiwa vipi?
Kutafuta pesa.
Kasisi, unanipata? Reverend kutoka Trans Nzoia.
Hello, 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 yes, nakupata.
Asanti.
Hello, nakusikiza vizuri.
Naam, hisia zako ni gani?
Hisia zangu ni kwamba sekta ya bodaboda haijaweka sheria mahususi kwa wale ambao wanafanya kazi kwa hiyo sekta. Unaona kwamba siku za holidays wanafunzi wakiwa nyumbani hawajakuwa trained, but unawapata kwamba hao wanaendesha bodaboda. Siku za Jumamosi wanafunzi hao wa shule ya upili pia unawapata wanaendesha bodaboda, na wanafunzi hao wajui sheria kamili za bodaboda. So unaona kwamba sekta ya bodaboda haijaweka sheria yao mahususi ya utendakazi, ndipo unapata zile loopholes za uhalifu zinapatikana.
Naam.
Pili, branding ya bodaboda haijakuwa kama zile za gari za uchukuzi. Zile gari za uchukuzi ukiona unajua hii ni gari ya uchukuzi, ni gari ya private. Sasa bodaboda utaona mhalifu na ule mfanyikazi wa bodaboda kupata tofauti yao ni ngumu.
Kwa hivyo wangefanya branding yao kabisa, tujue hii ni branding ya bodaboda na hii ni ya wale wa watu binafsi.
Naam. Naam, asante sana Reverend Ndara ukiwa Trans Nzoia kwa hisia hizo kali ambazo umetupatia. Tutakuwa tukizijadili muda usio kwa mrefu. Tunayo simu nyingine kutoka kwa Baraza akiwa Kajiado. Asante sana kwa kutazama Kioo cha Hoja. Hisia zako ni gani kuhusiana na sekta ya bodaboda na inaweza kudhibitiwa vipi?
Asante sana Kome. Mimi ni Barasa hapa.
Naam.
Maoni yangu mwanzo nataka kusema hivi.
Naam.
Percentage kubwa ya wale watu wa bodaboda unakuta ya kwamba their academic level ni chini. Sasa kwa sababu ya ile kiwango ya elimu kwao ni chini, sasa utakuta ya kwamba ile kitu wanaambiwa ya kwamba inatakana ifanywe hivi, inakuwa ngumu kwao kuelewa ya kwamba that is the right thing.
Naam. Naam.
Sasa mimi mapendekezo yangu ingekuwa ni hivi, waweke a minimum academic standard.
Naam.
Unajua mtoto amesoma, amekataa shule akiwa class 4. Sasa hata ukimpeleka kwa shule ya kumfundisha, utamfundisha kivipi ndiye akuje kuelewa ile sheria even za barabara?
Naam. Naam.
Sasa ingekuwa vizuri kama wangeweka minimum academic level. Usipofikisha hii kiwango huwezi qualify kupatiwa license.
Naam.
Ukitaka license kwenda driving school, mwanzo uonyeshe academic papers. Hata wakiweka minimum of D+ inakuwa fair enough, lakini mtoto amewacha shule, hata ukijaribu kumfundisha hatashika.
Naam.
Na sasa wakati anaingia katika ile system ya bodaboda, anaanza kupata pesa hii kiharaka haraka. Sasa anakuwa kiburi, anakuwa mjeuri, akiambiwa kitu hasikii.
Naam.
Ingine sio ya kwamba hata ni kiburi, hata ingine unakuta ya kwamba haelewi. Yale ndio maoni yangu.
Asante sana Baraza ukiwa Kajiado. Tutakuwa tukipokea simu zaidi, lakini kwanza kabisa tupate hisia zenu kuambatana na maoni ambayo yametolewa na Wakenya. Kuna yule ambaye amezungumza wa mwisho anasema sasa iwe kuna minimum. Ukiingia kwa idara yoyote, hata idara ya polisi, unaambiwa lazima uwe na qualification fulani.
Yeah.
Unakubaliana na hisia ambazo zimetolewa na kwa wale ambao labda mnawapatana nao barabarani, labda wale wamekiuka kanuni, wangapi kati yao huwa wako na leseni kwa mfano?
Leseni, wengi wao hawana leseni kwa sababu venye Kevin amesema hapa, wengi wao hawawezi pata hiyo pesa. 10,000 ni nyingi sana kwao, na pia wengine pia hawataki kuwa na leseni kwa sababu hajaona haja, kwa sababu kama wewe Zubeida, wewe unaendesha pikipiki na huna, kwa nini mimi nitumie 10,000 niende nitafute? Kwa hivyo ni hiyo tu, kwa mko wengi na wengine hawana, mwingine anaona hakuna haja kwa sababu kama mwenzangu anafanya, anavunja sheria na hakuna kitu kinafanyika. Kwa hivyo tunajaribu sana kuwahimiza wakuwe na leseni, na tunafanya a lot of road safety awareness campaigns. Utatupata kwa Mastage Town, tumeshirikiana naye, tumeshirikiana na watu wa NTSA tukiwaelezea umuhimu wa kuwa na hiyo leseni. Lakini ikifika kwa academic qualifications, mi naamini kuna waendeshaji wengi wa bodaboda ambao wamesoma sana,
Naam.
Wamesoma.
hata graduates wako, kwa sababu hii ni kazi kama ingine.
Tuko na watu wa madigrii.
Wengine wanatafuta riziki hapo, kazi hazipatikani, kwa hivyo wanaingia kwa hiyo, na it's a noble employment, si mbaya. Ni vile tu unaichukulia we mwenyewe.
Kwa kweli hata mimi nikiongezea hapa about academics, sikubaliani naye kabisa. Kwa sababu sasa hivi ukiangalia watu wengi sana wame graduate, watu wako na madigrii pale kwa sekta ya bodaboda, kuna watu wako na diplomas, watu wamemaliza form 4, watu wengi sana wamesoma. Ukiangalia vile COVID ilikuja, watu wengi walifutwa kazi, lakini wote waliingia katika sekta ya bodaboda.
Naam.
Ni vile tu unajua hata kwa parliament yetu hii, kwa mnaona wale watu wenye wako huko wote ni wasomi, lakini nafika mahali kwa sababu ni group of people wana shout, wanapigana, wanafanya nini, si ati wanapigana kwa sababu hawajasoma, lakini ni maybe tunaweza sema ni wave. Mkiwa pamoja kuna ni psychology tu, mtu akianzisha kitu kimoja, huyu anachangia, huyu anachangia, na inaleta ile mob yenye huwa mnaona.
Psychology.
Na ni kitu ina affect across hata kanisa. Kuna watu wanaenda waumini kwa kanisa, lakini unapata wakikosana tu kidogo wanaanza kushautiana, wanapigana kwa makanisa. So hii ni kitu ambayo ni ya community, but Tunaweza fanya vipi tuweze kujitoa katika zile minyororo? Sensitization, vile madam anasema, tunaendelea kuongelesha watu wetu, tunawaambia hii bodaboda ni ofisi yako.
Naam.
Ukiamka asubuhi ukienda barabarani, na ule mtu mwenye ameamka pia ameenda ofisini, mtarudi nyinyi wote jioni, na kila mtu atarudi na maziwa na kila mtu atarudi na mkate akipelekea watoto wake.
Naam, naam.
I think wacha nichangie pia niseme kwamba pia mimi nitasema kwamba maneno ya masomo sio hoja sana, kwa sababu tukiangalia bodaboda hata kama tunawachapa sana, wana bodaboda kuna positive impact ambayo wanaleta katika nchi hii. Ukiangalia it is a job creation, wana create job. Hapo sio masomo. Ni kazi, ni kama ile kazi ya useremala, unaelewa? Na ukiangalia pia wana bodaboda pia they are also contributing, wana contribute kwa economical growth. Na ukiangalia pia wana bodaboda pia wako na familia. They also bring in the stability kwa familia yao wakati mwana bodaboda ameenda na amefanya kazi na familia yake, ameweza kusomesha watoto. Hiyo sio masomo. Ile kitu kukeuka sheria sio masomo. Tunajua kwamba kuna watu ambao wamesoma zaidi na kwamba hao ndio wanafanya white collar crime. Kwa hivyo sio masomo. Hiyo naweza watetea.
Na swala lingine ambalo limejitokeza ni kwamba kile ambacho pia kinafanya kuwa vigumu kuweza kudhibiti hawa ambao nzi ambao wanaharibu mchuzi, inakuwa vigumu sana kuwatofautisha. Unajua kama magari ya uchukuzi tunajua yako na ile yellow line. Kwa hivyo unajua sasa haya ni magari ya uchukuzi, haya ni magari ya kibinafsi. Lakini katika hii sekta ya wanabodaboda hakuna namna ya kutofautisha kwamba huyu anatekeleza huduma za uchukuzi, usafiri wa kibinafsi, huyu ni mkora.
Unajua
Wacha nichangie hapo kwa maana hiyo ndio mambo ambayo tunaangalia sana katika hii serikali ya Sakaja. Ni kwamba ukiangalia katika manifesto ya governor, kitu ya kwanza kabisa alisema order. Na hiyo order ndio tunataka. Hiyo unasema hauwezi tambua huyu ni nani, huyu ni nani. Na kitu ya kwanza ambayo ninaweza omba chairman wa national ni kwamba ahimize kabisa hawa na bodaboda waletwe katika sako. Hiyo ndio njia tu ya kwanza ambayo tunaweza leta nidhamu katika hii sekta. Sababu ukiwaleta katika sako, then after that, baada ya hiyo sasa utaweza kujua ni sako gani inakeuka sheria.
Naam.
Na ukishajua ni sako gani inakeuka sheria, utaambia hiyo sako kwamba wana bodaboda wenyu wanakeuka sheria na tutafunga hiyo sako. So hiyo ni kitu ya kwanza kwamba mimi ninaomba bwana chairman ashikane na county na sisi na serikali kuu kwamba tulete wanabodaboda wote katika sako. Tukiwaleta katika sako hii nidhamu, na nilikuambia kwamba tukianza pale wakati wa Michuki, matatu ilikuwa hivi hivi, tulikuwa tukipangwa matatu ambayo inabeba watu 14 wakisimamishwa na polisi, ukitoa unapata watu 50, unashindwa wametoka wapi.
Beba 30.
Leo hii kukaa watu 5 kwa kiti ambayo imesajiliwa ni kaa watu 4, mkaa watu 5, hata wewe abiria unakataa.
Naam.
Nakataa.
Kwa hivyo mimi nasema kwamba kitu ya kwanza kuleta nidhamu ni wana bodaboda waingie katika sako.
Naam, bila shaka kwa ufupi ndio tuingie madukani.
Niko na kuchangia. Kuna vile unaweza tofautisha mwendeshaji wa bodaboda na mwendeshaji wa pikipiki mwingine. Bodaboda wanavaa helmet ya yellow, hiyo yellow ndio ya yellow, na inafaa iwe na registration number
Njano.
Namba ya pikipiki.
ya pikipiki imeandikwa kwa hiyo kofia. Kwa hivyo kama wangekuwa ni vile hawavai, lakini kama wangekuwa wanavaa ingekuwa rahisi pia. Yeah.
Tunarudi muda usio kwa mrefu uweze kuchangia na lile swala ambalo ulitaka kulichangia. Mtazamaji, tuna laini zetu za simu ziko wazi, vile vile nambari bila malipo ni 22155. Tutumie ujumbe wako, tutakuwa tukisoma hisia hizi muda usio kwa mrefu na kusihi usiende mbali.